Wanasema kwamba kosa sio kosa mpaka pale utakaporudia kosa ndo huwa tunalicount kama umefanya mistake kiplani hivi namna fulani. So nikirudi kwenye maisha yetu ya wanadamu, kama wanadamu wa kawaida, huwa tumekuwa ni wagumu sana kuweza kusamehe, tumekuwa wagumu sana kuwa na mioyo milaini ya kusamehe wanadamu wenzetu, kutokana na wanadamu kama sisi tumekuwa pia ni wagumu kusahau makosa ambayo tumetenda, kusahau misamaha mbalimbali ambayo huenda tumeipitia na tunazidi kutenda makosa. Nikirudi kwenye maisha ya bongo bongo, huwa namzungumzia mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Amber Rutty. Yani mwanadada ambaye alikuja kwa kiki fulani hivi ambazo zilikuwa ni kizazi sana kutokana na karia yake ya sanaa, lakini ilifika mahali akawa amezidisha chumvi kiplani hivi amazing, kawa issue fulani hivi ambayo sio poa sana, akawa anagombana sana na serikali kuhusiana na kiki fulani hivi ambazo ni video za ngono ambazo alikuwa ameziachia kwenye mitandao ya kijamii akiwa anafanya mapenzi na wakaka fulani hivi, vijana fulani hivi wawili ambao kiupande fulani vilikuwa sio poa. Basi alipata hukumu fulani hivi ambayo angetakiwa aende magereza, then akaja akatolewa na mchungaji hapa na pale, mambo yakawa ya hapa na pale, na akakaa kama mwezi hivi katika kuficha ficha zile aibu. Then mwisho wa siku akaja akafunga ndoa, ikapita ndoa na akachukua video nini zikauploadiwa kwenye social networks, Instagram, YouTube, hapa na pale. Then tukajua kwamba kupitia na adhabu hiyo dada yetu Amber Rutty ataweza kujirekebisha. Kama nikimzungumzia kama Nandy kama video yake ambayo iliweza kuvuja, ni mpaka sasa tujaweza kusikia kitu chochote kile kibaya ambacho kina happen kuhusiana na Nandy na video chafu ambayo tena imeweza kuvuja. So nikizungumzia wanadada wengi na pia wasanii wengi ambao wamekuwa wakivujisha video zao, wamekuwa wakijirekebisha. So mi kitu ambacho kimekuwa kikiniumiza sana moyoni na kimekuwa kikinifanya sana niweze kufikiria akilini na kimekuwa kikinichoma sana, yani kikiwa kinanipa pain kuhusiana na mwanadada Amber Rutty, nikijiuliza hivi ni nini kimemkuta dada yetu, hivi ni nini ambacho kimemhappen? Kwa sababu kutokana na video ambazo zilikuwa zimeachiliwa akiwa yuko anafanya fanya mambo ya uchafu na wanakaka wawili, bado hajakata tamaa, bado anazidi kuforce mambo fulani viweze kufanana na mambo ya tabia za kitamaduni za huko kwa wenzetu, bado anaposti video. Kuna video fulani vinafikiri unaiona tangu nimeanza kuongea kwenye clip yako, nafikiri unaiona kwamba akiwa na mkaka fulani hivi ambaye kwa majina sijamjua ni nani, ila ni Amber Rutty huyo, na video hii nimeinukuu na nimeitoa kupitia akaunti fulani vya Instagram ya Suma PhD ambaye aliposti video hii ikiwa ni kama 21 hours ago, nikimaanisha hata siku bado ilikuwa haijakamilika, akiandika maneno fulani hivi ambayo alikuwa ni ya kuelekea direct kwa Amber Rutty na kumwambia kwamba ajirekebishe. Lakini baada ya muda kidogo, haikupita muda, Amber Rutty akaamua kumjibu message fulani hivi, akaamua kwamba nafikiri unaiona message hiyo ni comment, aliamua kucomment pale akasema kwamba wameedit. Kama wewe ukiangalia hii video ambayo unaiona hapa pembeni na hii picha ambayo unaiona hii ya comment, je, unaweza ukacompare na ukaniambia kwamba je, ni ukweli ma IT wameedit? Wanasema kwamba mtu akikuchukia sana kama akiwa IT anaweza akaedit kila kitu hadi sauti yako, akaedit sura, lakini ukiangalia hicho kitu hapo hakuna kitu chochote kilichoeditiwa. Hebu dondosha comment yako hapo chini kuweza kumshauri bidada huyu Amber Rutty. Mimi sina la ziada, ulikuwa nami Prince Mosha aka Rajes Mosha. Unaweza kunifollow kupitia social network mbalimbali kumaanisha Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kule Instagram natumia jina moja tu, Prince Mosha 255. What more can I say? I'm out yo. Bye bye.